Ni kama umefinywa, tuambie tu kweli.
Kwa nini?
Wakati wa speech yako nilisikia ukisema mimi on as a Secretary General ODM, not mimi. Kwa hivyo hii kutoka kwako ilikuwa speech.
Hapana, si unajua mimi kama SG sijizungumziangi. Chama inakaa inasema hii ndio mwelekeo. Wewe unatoa maoni yako, wengine pia wanatoa yao, alafu msimamo ina nini?
Na roho yako iko wapi? Na roho yako iko wapi?
Roho yangu niko nayo hapo.
Roho yako iko pande gani?
Nimekuja naye.
Fungua roho, fungua roho mheshimiwa.
Mimi roho yangu unajua ile inaitwa nini, msimamo wangu si ati ni kitu ati ni siri. Nilishasema kitambo na wanaume hufai ikawa ukirudia mambo.
Na ukarudia asubuhi.
Sasa hivi tunakaa kungoja tu 2027. Mimi nangoja sana mpewe kura nyi watu.
Eh?
Nataka tu ni mkatiwe kura yako tu upewe.
Ai.
Nataka kuona vile utapita. Sasa hii ID wanasema ni free. Watu wapewe kura.
Mheshimiwa, kuwa na hiyo roho.
Msimamo, tukipata watu kama wewe,
Unaenda mbali. Unajua kuna vijana wase mtu mkabila, tunasikia poa.
tukipata mtu kama wewe watano tu.
Saa hii hakuna kubembeleza mtu achukue ID kwa sababu vitu kiharibika hii Kenya zinaharibika kila kitu.
Ndio kila mtu.
Alafu unakaa miaka 5 ukilia ati vitu imeharibika.
Imagine. No, it's true.
Ukipewa ballot wewe uharibu, usije kulia.
Wewe mheshimiwa, mimi maoni yangu shika na kina Onyonka. Hiyo hiyo league na kina Babu.
Onyonka ni mtu wa ODM, Babu ni mtu wa ODM.
Yes. Hiyo sana hiyo.
Hapo sasa.
Unataka tushikane kupita hapo? Haya.
Wewe ulenge mheshimiwa.
Let's fight.